Vipi? I hope wote mko poa kabisa, watazamaji wa Leo TV. Karibu katika mastori yetu ya kiburudani zaidi hapa hapa ndani ya Leo TV. Na leo tuko na meneja wa msanii Diamond Platnumz, Sallam SK, ambaye ameamua kufunguka na kuvunja ukimya. Ili kufahamu ni kwa namna gani Sallam ameweza kufunguka na kuvunja ukimya, ni kusihi kubaki na Leo TV na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili mradi kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku hapa hapa Leo TV. Baada ya kuvuma kwa tetesi mbalimbali hapo jana juu ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK kwamba hawako vizuri au kuna ugomvi baina yao ambao umetokea mpaka kufanya kwamba wasifanye tena kazi pamoja. Kupitia IG Sallam amevunja ukimya na kuonyesha kuwa vitu vyote ambavyo vimekuwa vikizungumziwa hapo jana kwamba sio vya kweli, na yeye pamoja na msanii wake Diamond Platnumz anayemanage wako vizuri na hawana tatizo lolote. Sallam aliweza kuandika, umeona wale wanataka kuboost viblogi vyao vimekosa habari sasa. Wacha tuwape habari njema au unasemaje? Akamtagi msanii Diamond Platnumz na kuendelea, wajiandae leo au kesho kwenye interview. Akamaliza na kuweka alama ya kuuliza. Diamond pia hakuwa mbali, aliweza kureply na kuandika na kusikiliza mzee Profesa, kitu ambacho kinaonyesha kwamba Diamond pamoja na meneja wake huyo hawana tatizo lolote na wako sawa. Na kulingana na maneno ya Sallam ambayo ameandika hapo juu, inaonekana tutegemee kitu au project mpya kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Hii ni baada ya wao kuwa huru kutoka sehemu ile waliowekwa karantini. Naona wanaamua kuja na project nyingine mpya ambao walisema wanaingia kazini rasmi. Nini maoni yako kuhusu taarifa hii? Ni kusihi kubaki na Leo TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.